Nafikiri Mashujaa wana changamoto nyingi ndani ya uwanja. Kitu kikubwa ambacho kinaathiri, haijalishi mbinu, haijalishi sijui ubora wa timu ambazo wanakutana nazo, lakini mimi tutaangalia wao kama wao. Nafikiri bado quality ya kikosi chao ipo chini sana. Yaani hata mwalimu ajitahidi kutengeneza mbinu za aina gani kuwakabili wapinzani wao, bado ubora wa mchezaji mmoja mmoja huwa imekuwa ni changamoto. Yaani ukitazama kikosi chao ni Adamu Adamu pekee ambaye kwa effort yake, kwa magoli matano ambayo Mashujaa amewafunga katika mechi zao, yeye kafunga magoli matatu. Amefunga zaidi ya robo tatu ya magoli yote ya Mashujaa msimu huu. Ni mchezaji pekee ambaye at least akiwa na mpira kuna extra factors ambazo huwa anakuwa nazo za faida kwenye kile kikosi. Lakini kwa wachezaji wengine bado quality sio kubwa sana ambayo inaweza ikaifanya timu iweze kuwa inaamua baadhi ya mechi kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kipindi ambacho mbinu za mwalimu Baresi zinakuwa hazijafanya kazi. Na changamoto nyingine ambayo inawakabili Mashujaa, inawezekana pia ugeni wa wachezaji kwenye stage kubwa ya mashindano kama Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa baadhi ya wachezaji imekuwa ni mtihani. Yani pressure imekuwa ni kubwa sana, na ni kama vile wanafanya makosa ambayo kipindi hapo kwenye championship labda yalikuwa hayaadhibiwi ipasavyo kulingana na quality ya wachezaji ambao walikuwa wanapatikana kwenye ile ligi. Lakini kwenye Premier League ya NBC quality ya wachezaji ni kubwa, makosa ambayo unayafanya watu wanakuadhibu. Kwa mfano kwenye mechi almost zote ambazo Mashujaa wamekuwa wakiconcede magoli, tumekuwa tukizungumza hapa kila siku na Kayanda na Martin, makosa binafsi ndio huwa yanaigharimu hii timu. Tangu mechi ya JKT Tanzania, mechi iliyochezwa Mkwakwani dhidi ya Coastal Union, goli zote mbili penalti za ajabu ajabu, wachezaji wana concede, ni makosa basic. Lakini njoo mechi na Azam, njoo mechi ya jana dhidi ya Singida, magoli matatu yote fault ya golikipa. Yale makosa ambayo ukicheza dhidi ya timu za championship kwa quality ya wachezaji wao unaweza ikawa bahati iko kwako usiadhibiwe, lakini dhidi ya wapinzani ambao wana quality kina Maruf Tchakei, kina Pervis Rupia, kina Habibu Kiombo, utakutana na mipira kambani. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamekuwa yanaigharimu timu, na huu ndo uchanga wa kuwa na baadhi ya wachezaji wengi ambao labda hawajawahi kuperform katika stage kubwa ya mashindano. Namzungumza golikipa huyo Hashim. Sina hakika kama ameshakuwa na hiyo experience ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara.
Alicheza bila shaka ilikuwa ni Ndanda, kitu kama hicho.
Lakini sina hakika kama alipata hiyo game time ya kumfanya, ya kumkomaza. Kwa hiyo unaweza kuona pia hata interview ya mwalimu tuliyofanya nayo Baresi anazungumza kwamba ye unaweza ukafundisha. Unajua mwalimu unaweza ukafundisha kila kitu, ukatengeneza mbinu zao kila kitu kwa wachezaji. Lakini mwisho wa siku inabaki swala la utekelezaji ndani ya uwanja. Kama wachezaji hawatekelezi, hawana quality ya kuamua hizo mbinu, utekelezaji wa hizo mbinu, mwisho wa siku tutabaki tunalaumiana kila siku kwamba kocha anafanya hichi, kocha anafanya hichi, lakini mwisho wa siku wachezaji ndio huwa wanaamua matokeo ndani ya uwanja. Sasa kama quality hiyo haipo ndani ya timu, tutarudi pale pale kwenye uongozi kwamba tutaanza kujadili usajili uliofanyika, aina ya wachezaji ambao kweli walikuwa wanahitajika kwenye kikosi kwa ajili ya kuiandaa kwa ajili ya mapambano ya ligi kuu walikuwa ni sahihi, upatikanaji wao ulikuwa ni sahihi, uzoefu wao vipi, ulitazamwa vipi kwenye mapambano ya ligi kuu. Ni vitu ambavyo tunaweza tukaja kuvioja hapa na mwisho wa siku vikatupa majibu kwamba hawa wachezaji wengi, asilimia kubwa ya kikosi cha Mashujaa, wachezaji wengi hawana uzoefu ama hawana ubora wa kupambana kwenye mashindano kwenye hatua kubwa kama hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Pre-season ya Mashujaa unadhani ilikuwa sahihi kwa mechi ambazo walikuwa wanaenda kukutana nazo?
To me walifeli sehemu nyingi sana, walifeli kwenye usajili, aina ya wachezaji ambao waliwasajili na aina ya pre-season ambao walifanya ilikuwa ni pre-season ya kishikaji sana. Ukiangalia timu imepanda mkoa wa Kigoma, naamini kama wangekuwa wako hapo wangepata ushauri mzuri na jinsi gani ya kufanya usajili, na wakati wanafanya usajili wao walikuwa na vipaumbele vyao na hichi wanachokutana nacho ndio matokeo ya kile kitu ambacho wao waliandaa. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao walipandisha ligi kuu walikuwa na motivations kubwa sana. Ukiangalia walikuwa wanapambana, wana uwezo mkubwa, na wachezaji ambao wamesajiliwa kutoka na wale ambao waliondoka na uwezo mkubwa kuliko ambao wapo. Kwa hiyo Kwanza kwenye sera usajili walifeli. Ya pili, aina ya timu ambavyo inaendeshwa inaonekana kuna vitu vinakuwa viko nje ya uwanja ambavyo hataki kusema vinafelisha timu. Kwa hiyo wana haja ya kujiangalia, kujitathmini ni sehemu ipi ambayo wanatakiwa kurekebisha na kuweza kurudisha timu kwenye mstari. Timu inaonekana ina mafungu mafungu kwenye timu, na ukiangalia hata kwenye uchezaji bado ni timu ambayo haivutii zaidi uwanjani. Nimekuwa nikisema muda mrefu tangu timu inaanza kucheza, Baresi alikuwa ni kocha mzuri ambaye ni mzoefu, lakini mpira sasa hivi ni entertainment. Kuna baadhi ya vitu vinabadilika. Ni kocha ambaye alikuwa na msimu mzuri wakati yuko Tanzania Prisons. Ana rekodi nzuri pia kwenye ligi kuu, lakini vijana sasa hivi ni wachezaji ambao sio kama wale ambao unaweza wakawa wanafuata maelekezo zaidi. Ni wachezaji ambao wanaenjoy zaidi kucheza mpira, na aina ya mfumo ambao amekuwa akiwa nao sio rafiki zaidi kwa wachezaji ambao wamesajili. Ukiangalia wachezaji wengi, wapo wachezaji ambao wanaweza kucheza mpira wakatulia wakacheza mpira, lakini kocha amekuja na mifumo mingine ambayo inawanyima uhuru wa wachezaji wale kucheza. Huwezi kuona uwezo wa mchezaji kama mpira unapita juu muda wote. Ni kitu ambacho kiufundi ni moja ya changamoto ambayo ilikuja na ni plani ambayo imekuja ligi kuu. Mashujaa walikuwa wanacheza mpira wakati wanapanda ligi kuu, zinapigwa pasi mpaka 10, 15, 20 huku wanaenda mbele. Lakini baada ya ligi kuu nilikuja kuona mechi ya kwanza, pili wanapiga pasi 3, 4, wanapiga mipira juu. Huwezi kuona ubora wa baadhi ya wachezaji. Na sajili pia bado kuna wachezaji wengi wamekuja ku experience ligi kuu kupitia timu yetu.
Sawa bana, najua tunayo mengi sana ya kuzungumza, ila tukijaliwa hapo kesho tutakuwa na mwenyekiti wa timu ya Mashujaa ili tuangazie kwa kina wapi kuna tatizo. Kwa nini ule msemo wetu mapigo na mwendo umekufa namna hiyo? Yaani kama umesha yeye hivyo. Kwa sababu matokeo tunayopata Lake Tanganyika hayaridhishi. Jana bana nimepigwa na mvua kweli, tulikuwa na Shabel. Baridi imetumaliza pale Lake Tanganyika, lakini matokeo pia yakatumaliza. Kwa hiyo unamaliza na vitu vingi sana, mvua, baridi, afu matokeo pia. Kwa hiyo hali si shwari kwa upande wa Mashujaa, matokeo mabovu, hatuwezi kupesa mdomo wala kupesa nini. Matokeo ni mabovu sana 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 kwa timu ya Mashujaa. Mechi 4 unaruhusu goli 8.
Sio kitu kidogo.
Ni 8 ya ni 9.
Mechi 4 za mwisho, goli 6 dhidi ya Azam na Singida, goli 2 dhidi ya Coast, dhidi ya JKT ya.
Mechi 4 za mwisho una na Singida 2, Coast goli 1 dhidi ya JKT goli 9.
Wakati kwenye mechi nne za mwanzo hawakuruhusu goli lolote.
Ile ya Kagera hawakuruhusu goli, na ndio ilikuwa timu ambayo inaongoza kwa kutoruhusu magoli. Lakini baada ya kusafiri tu kwenda kwa JKT alipopigwa, akaenda kwa Coast akapoteza 2-0, akaja Azam akapoteza goli 3-0. Jana tena amepoteza, sijajua mechi ijayo itakuwaje. Anyway, ni muda sasa wa viongozi kukaa na benchi la ufundi na wachezaji kuwajenga kisaikolojia, ili warejee ile Mashujaa tunaoifahamu irejee kwenye mstari wake. Bana, inaumiza kweli, unalipa shilingi 10,000 alafu mnatoka mmepoteza, bado umepigwa na mvua kweli kweli. Ni mambo yanakuwa sio mazuri kweli. Jamani, tumemaliza Kigoma eh? Ama mbona sawa kinyonge?
Sawa. Muda hautoshi.
Tajiri, mbona kinyonge?
Mashujaa kuna haja tuanze kuambiana ukweli, kwa sababu washabiki tunaumia. Kuna vitu wanafanya ambavyo mashabiki wanatamani angalau wangesikilizwa pia na wao. Sasa nafasi hiyo hamna na muda ni mchache zaidi. Naamini kadri muda unazidi kuendelea tuzidi kuambiana sehemu zipi ambazo zinatumiza na tuweze kurekebisha ili tuwe na furaha kwa pamoja.
Jana bana, wakati natoka uwanjani nilikutana na shabiki mmoja.
Ndio.
Akaniambia sio mnatuhoji tu wakati wanafanya vizuri, na wakati wanafanya vibaya mwe mnatuhoji. Alikuwa ameshikilia bango fulani hivi ambalo linaonyesha kuumizwa na matokeo mabovu ya Mashujaa.